Muhammad umejibika hapa ni kwamba ndugu yetu Nurdin alizingatia sana suala hilo la haki na kesho alilipatia kipaumbele zaidi kwamba kuna na kesho baada ya leo. IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutamatishie kipindi chetu Dau la Iqra kwa jumla leo hii.
Mhubiri Ramadhani Mbwana, na maswali haya.
Ndio.
Swali la kwanza kwa wakili. Ijayo tarehe 27 vijana wa Gen Z wamepanga maandamano wakisema safari hii wanataka wabunge wote waende nyumbani, bunge zivunjwe.
Ndio.
Je, atakubaliana na hawa vijana kuwa wabunge wote ni wafisadi? Swali la pili ni la kibinafsi, linakuja bado kwake. Je, amewahi kukutana na hongo? Je, amejaribiwa yeye kuhongwa?
Ndio.
La swali la mwisho, kiongozi wa upinzani Raila Odinga jana ametangaza kwamba amewachana na siasa za nyumbani.
Ehe.
Je, hii inamaanisha nini? Upinzani umekufa ama ni vipi? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumjibu mhubiri Ramadhani Mbwana na ndio tutakuwa tunatamatisha kipindi kwa ujumla. Naam wakili.
Kwanza kabisa mambo ya kuvunjwa kwa bunge. Bunge ingefaa ilivunjwa kitambo sana, pale ambapo waliingia tu ingevunjwa. Nasema hivi kwa sababu kuna sheria inasema, ile sheria ya 2/3. Kumbuke wakati wa CJ Emeritus Maraga alipatia Uhuru advisory akamwambia resolve parliament because it does not meet the 2/3 gender rule.
Gender rule.
Bunge hii haimeet 2/3. Hata kabla wa vijana waongee mambo mengine ya utovu wa nidhamu na nini, tuweke hiyo kando.
Gen Z. Ehe.
Bunge hii inafaa ivunjwe sababu inakiuka katiba.
Katiba
Sasa lazima kama ni kwenda nyumbani iende, kumaanisha fagia wote.
ndio.
Haya, kitu cha pili ameuliza kuhusu hongo. Unajua hongo, unajua hongo ndugu yangu, hongo imaanishi lazima uwe wakili. Ukiendesha gari upate shida uambiwe toa ya chai, si hongo hiyo? Kila mtu Kenya anapatana hongo, tuseme hivyo.
Naam.
Haya, swali la mwisho la Raila. Kuna kile kitabu cha Lee Njiru anasema trust a politician at your own risk. Mwanasiasa huenda retirement pindi anapokufa. Sasa umeambiwa ataacha siasa za nyumbani, ngoja uone. Unajua kitabu kile kile cha Lee Njiru anasema wanasiasa ni political cousins na sisi ni chakula yao.
La ilaha illallah.
Sasa ata chakula chake, hiyo ni swali la dukuduku. Lakini nikimaliza kabisa ni kwamba Kenya yetu ndio kila siku tunasema wanasiasa, wanasiasa, wanasiasa.
Ndio.
Lakini kwa kizungu wanasema they are a reflection of the society.
Ndio.
Kwa nini nasema hivyo? Kila siku ya uchaguzi kuna watu wa aina mbili. Kuna yule ambaye anakupa 500 na kuna yule ambaye anakuambia nikiingia nitafanya hivi na hivi. Yule wa 500 wafuasi wake ni wengi, yule wa ideology ana watu wawili watatu.
Ndio.
Hakuna siku utachagua mtu mfisadi aende bungeni kutunga sheria ya kupinga ufisadi. Yule ambaye anakupa 500 unachukua kwa sababu unaona yeye ndo anaweza, itabidi umekula 500 miaka 5, kila mwaka unakula 100 na utakula 100 mwaka mzima kweli? Sasa pale ambapo tunaangalia wanasiasa, jiangalie na wewe pia, sababu nguvu ile unaitoa ni wewe. Ukitaka mambo yabadilike, badilika na wewe, wache kupeana hongo kwa polisi, kwa barabara, wache kusema nipate za macho. Pale ambapo wewe unabadilika na wale ambao utachagua watabadilika, lakini ukibaki vile vile, ukumbuke samaki inaweza kutoka kichwa.
Aha.
Nimemalizia hapo.
Shukran sana.
Ndio wakili, by the way, kabla tumalize, Daktari Jonathan Waweru Senior anasema good morning.
Unaona?
I like listening to your shows but last week mlituingilia sana watu wa mlima.
Kumbuka walisema, kumbuka uliambiwa fanya kila kitu, usiguze nini? Usiguze mlima.
Mlima,
Mlima usiguze.
Mambo kumradhi, lakini nazungumza na yanayojiri.
Haya. Haya, Jonathan endelea kututegea, na daktari anasema kumradhi. Alafu Ramsey Thon anasema good morning, makosa ni yetu wananchi.
Asante.
Wakili, kuna kisa chako umekitoa na umenigusa, umenikumbusha cha kwangu. Unajua nilipokuwa mtoto mdogo nilikuwa nataka kuwa daktari.
Naam.
Lakini nikaja nikagundua nikiona damu tunafanya kisunzi.
Kidonda kidogo tu siwezi kukiangalia, kukitizama.
Naam.
Nikajijua tu hapa mimi habari ya daktari najidanganya nafsi.
Ujidanganye.
Nikasema kwa sababu nilikuwa kama wewe by the way, nilikuwa na mimi nilikuwa zaidi napenda haki na utetezi.
Naam.
Nikasema nitakuwa wakili.
Naam.
Na ni mimi ni mtu wa kijijini.
Naam.
Na kijiji chenyewe ni Waislamu, wakaanza. Wakili tena, wakili bara watu wabaya sana.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Kwanza Uislamu hauruhusu. Ndio ambapo mpaka Uislamu hauruhusu. Nikaamua wacha niwe mtangazaji kuanzia nikiwa mtoto mdogo. Nikaanza kazi ya utangazaji nikiwa mtoto mdogo sana. Kitu wakili ambacho nilikuja kugundua baadaye nikajuta ni kwamba katika huu wakili ama hizi sheria pana uhitaji mkubwa sana wa Waislamu kuwa mawakili kwa sababu ya uonevu, na unaweza kuwa wakili na usiseme urongo.
Kabisa. Naam.
Haya ni mambo nilikuja nikayagundua baadaye, na kuna mawakili wanasaidia watu sana.
Ndio.
Muda hauko nasi, tutakutafuta tena wakili Nurdin, tuwe na wewe hapa inshallah kwa maongezi zaidi, ili tupate manufaa zaidi kutoka kwako na msikilizaji aweze kunufaika. Kuanzia mwenendo wa alfajiri niko naye daktari hapa Fahamu.
Kazungu, daktari mwenye tajriba ya kufukuza paka bila kutoa sauti na kadhalika.
Na tumeungana naye wakili Nurdin Hagai. Msikilizaji, tumenufaika nikitumai ya kwamba umenufaika licha ya uchache wa muda. Inshallah wakati mwingine tutakuwa naye kwa muda mrefu zaidi ili tuweze kubadilishana mawazo zaidi na kujifunza mambo mengi zaidi ya kisheria. Wakili, asante sana kwa wakati wako, muda wako, nguvu zako na maongezi yako ili kuungana nasi hapa ndani ya IQRA FM.
Naam. Nashukuru. Ndio.
Tumefurahi sana bwana.
Na mimi pia nimefurahia kuja sababu ni vizuri pia tusaidie umma.
Bwana we.
Naam.
Msikilizaji, wewe tu wa mapapo hapo, mimi tu ndo natuweka taratibu hapa studioni, na ndio kipindi Dau la Iqra. Tumetua nanga ya dau hivi sasa. Saa 4 utapata muhtasari wa habari, ambapo tayari wendani wetu wa chumba cha habari wapo ndani ndani ya studio.